Nani taje Bob aliwahi kusema kwamba wazuri sana wapataji tuzo, cause tuzo ni imekusquare kwamba wewe unacho, but if you know unacho, you don't have to be told by anyone. Huwa iko ndani yako, cause anayepata tuzo anaishika, lakini anatetemeka, mimi nimemshinda brother kama Joh Makini, ni kwa sababu anajua da hapa sijui amefuata nini, but sitaki kujua, mi acha nipate maua yangu, unaona?
Yeah. Ndio.
So but for me, kupewa maua, my brothers wameishi na garden zao nyingi tu.
Ndio.
So we don't have to be defined by tuzo ama nini. Let's just do music. Let's just create. Unaona? Kama mimi sasa nitokee niseme atokee mamake Faridi aseme ngoma yake bora ya miaka yote ni ile mwanaye amefanya na nani, na Mashauzi Bam Bam.
Ndio. Bam bam, eh.
Alafu yeye ndo anamgawaji tuzo. Ma MC wata, mbona ile sio ngumu, but ametoa kwa sababu ameipenda.
Ndio.
Ndio.
Ushaona? Lakini simaanishi pia rappers watuchemshe chemshe sana kidogo, wasiondoke katika maandishi. Hiyo pia ni muhimu kuzingatia. Japokuwa wanaleta sound tofauti tofauti, lakini wasitoke kwenye maandishi.
Kuna time mi huwa nakuona una support sana, sio tu na time, mara zote nakuona una support sana vijana ambao wanaochipukia, na hata unasema ulikuwa uko katika na wanafunzi wako chuo kikuu unazungumza nao, sio?
Yeah.
Una support sana hawa watu ambao wanakuja kwenye game, unawapa knowledge na vitu vingine kama hivyo. Sijajua kama una plan baadaye ya kuanzisha label kwa ajili ya ku support pia katika engo nyingine hizi talent.
What I do is, I'm an MC, I'm an artist, mimi ni msanii wa hip hop, sio wa muda tu, lakini pia vile vile hip hop yangu iliwahi kuniingiza katika nyanja zile ambao nimepewa uprofesa. Right now Kalamoto amekaa miaka 2 na kuwa profesa kabisa kwenye vyuo vikuu, anafundisha lugha Kiswahili na evolvement ya lugha na utamaduni wake na pia poetry.
Ndio.
Ndio maana nikienda kwenye class naanza na off the dome freestyle, right? Lakini yote hangekuja kama vitabu havinge quote mistari yangu. So ukisema pia mtu na ikoti mtu aseme hip hop hailipi, haiuzi, wakati ulikuwa hujadefiniwa uende kwenye jukwaa tu. Jukwaa amepewa yule, na wewe unaona wewe utamaduni wako ni mgumu sana, una space yako utapata. Mimi ni hardcore sana na wamesema haya 207, 209, 210 nilikuwa sinayo kwenye kichwa.
Ndio. Okay.
But the more unaishi, the more you meet, you evolve, una travel, unasikia mawazo mengi na unabidi usikae kwenye shell moja. We need to create music kabla mambo mengine, ushaona? So kimimi napenda kutoa knowledge ya the culture, the language and hip hop at large. But kwa mimi kufungua lebo na vitu kama hivyo kwa sasa haraka haraka, sijui kesho yangu ni vipi, because we don't know tomorrow, we live now, right? So now for me ni wajitahidi tu kuingia kwenye mchezo huu, kwa sababu ni mchezo mtamu sana. Trust me, kucheza na maneno ni sawa na mimi nikiwa martial art nikifundisha private things za ngumi ngumi, napenda kucheza na visu na dragon zile, so inakuwa raha, it's easy playing with words when you're rapping.
Ndio.
So wakaribie kwenye rap tu.
Sana.
Na
Uko na ni profesa katika elimu ya juu kabisa, ngazi ya, ni elimu katika ngazi ya juu.
Yeah. But hip hop ilinipeleka huko.
Lakini sawa, kutokana na muziki.
So me, I never went to the university.
Kwa hiyo moja kwa moja tunakuja kutokana na talent yako au kutokana na muziki wako ambao umefanya ndio umekufikisha huko, ambacho ni kitu kikubwa na ni kizuri pia kwa kufanya hivyo.
Yeah. Na yeah. Of course.
Lakini tukiwa katika ngazi za juu tuna misingi ambayo tunahitaji kuifanya. Kwa mfano tukiangalia mifano kama wakina Messi au wenzetu pia katika muziki wanaanza wakiwa bado wadogo. Unadhani tunaweza tukafanya nini kuandaa misingi hii, kupika vipaji vikiwa bado vituko vidogo au kuhusiana na sanaa yetu, kuhakikisha kwamba tunawapika tukiwa bado mapema huku?
Tufungue milango tu na we don't have to burn bridges, that's it. Unajua kitambo tulipokuwa tunaenda studio sisi, mabrother wako pale, ni era hiyo, inabidi watu wanamoka nini, unakumbuka hizo? So unaogopa hata, unaona. Mi juzi nimekuwa studio fulani, amekuja dada mmoja Abi na mamake na dadake. I love that. Ni mdogo mtoto unajua, na lazima mida ya saa 7 za usiku lazima alikuwa aongozwe na familia, au sio?
yeah.
Yeah, so I think ni sisi ma big brother tuweze kunyosha mkono tu. Tuweze kunyosha mkono na kuonyesha kwamba this thing is safe here. Pasi na kuambia, pasi na kuwatishia wao ama kuwafanya wao wa feel they aren't, hawako concerned na mchezo. So ni sisi tu, nadhani hii pia naweza quote kitu kimoja. Juzi nilikuwa na Young Lunya, tumekuwa all the week pamoja.
Tumekuwa pale fulani, alafu mimi nimekuja Blue akanigotea brother KB from Kwanza Unit nini.
Mhm.
Alafu sasa yeye hamjui KB brother.
Nani?
Lunya.
Lunya hamjui KB.
Lunya.
Ndo hapo ndo narudi kwa generational impact. Sasa ndo leo nataka kuiweka hivyo.
Lunya mjui Kibacha.
Amjui kwa sababu angemjuaje kama sasa hakuna generational itwaje generation connect.
Mm. Hakuna link hapo.
Generation ya Lunya ni ya nne. Ya
Mm.
Shtuka
kwanza ni ya Kwanza Unit ni ya kwanza.
ni ya kwanza eh.
Mm.
Kuna generation mbili zimepita kabla yeye.
Mm.
Yeye atamjua Nikki Mbishi kwa sababu ndo alimsikia.
Mm. Atajua kina Fid.
Atajua labda the Romas aliyowasikia, sio?
Mm.
Ama atarudi nyuma angalie kina Fidi na kina Professor na kina Solo Thang nini, sio? J Moz nini Ngweas. But huko nyuma sana na mimi hakika anaweza pitia Mabaga Fresh na siwajue. Anaweza pita pia kwa labda Wagumu Weusi Asilia na siwajue. Sijui umeelewa.
Mm.
So mimi sikumlaumu. Hata nilisema tusimlaumu, ni sawa na mtoto kumtafuta baba yake, yeye anafaa pia arudi kwenye ajue, yeye pia ni kazi yake. Lakini pia baba anahitaji kutafuta mwanae. Sawa, upo kwenye ndoa imetokea na mtoto wa nje. It's good kujua mwanao anaishi vipi.
Yeah.
So nikisema hivyo ni kwamba tunafaa tuwe na hiyo connect. Tu, yani madogo asikae madogo, watu, kwa sababu kuna hiyo sana. Not here, not in Kenya. Ma big brother wanatubania nini, huwa kuna hiyo sometimes. Na ma big brother nao, madogo vipi wanaleta style gani? Ni kama vile watu hawakumuelewa Chemsha Bongo, huwa anafanya nini?
Mm.
Kumbe anakuja tengeza generation kabisa ya kubadilisha rappers kuandika kama yeye kipindi yake Professor.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kama vile watu hawakumuelewa sijui nani anakuja, vipi? Unaona? So I think we don't have to be surprised, ni kitu kinatokea. It's sisi ma medias na watu wenyewe wasanii tuwe tuna watu wanaweza fuse, unaweza ona ngoma ya Jmo na Country, sijui nani na nani, unaona? Isiwe wakubwa kwa wakubwa, wadogo kwa wadogo. No, if we need soko la sahihi tunabidi, ndo kama brother Fid anafanya na Rosa. Kwa sababu gani?
Yeah.
You need to kusikia sikio la wadogo pia.
Mm.
Ujue, kwa sababu sikio letu tayari sisi limepita kipindi hicho, unaona?
Yeah.
Na madogo pia wajue kwamba rap iko na hawa wana bado na ile element zao. So sisi tuna style na tuna crowd kwa sababu watoto wengi hao, miziki yao ni ya university, watoto wa chuo nini, unajua?
Yeah.
Yeah, yani watu wao tu kubang Mbezi, unajua Masaki.
Yeah.
Sisi watu wanaenda sasa hivi, hata mfano wangu labda ndo anaenda benki kuchukua hela. So hata hii interview imempita.
Yeah. Yeah.
Unaona? Yuko busy sana alipa fees za wanae, unaona? Vitu kama hivyo. So I think we just need to collaborate so much, kuletana pamoja and together as one. That's how we make it.
Hivi unaamini kwamba lugha ya Kiswahili inachangia muziki wetu kustuck sehemu?
Not really.
Imekuwa ni hii ni debate na kamuda kidogo.
Mhm.
Unajua sometimes hatuendi lugha baba.
Not really. Niliwahi kumwambia Otile Brown the same.
Lugha.
Not really.
Mm.
Lugha ni nini?
Lugha ni sauti za nasibu zenye kuleta maana. Ndiyo ndo tafasiri kwa
Kwa jamii fulani.
Mm.
jamii fulani
Bas, hiyo jamii itakuelewa ikuelewi?
Inakuelewa?
Una stuck vipi wakati hiyo jamii inaweza kukuelewa kwa kutengezea jukwaa ukapanda ukapata hela?
Mm.
Moja. Ya pili, tukiwa wadogo tulisikiza Wahindi na Wachina movie.
Amitabh Bachchan.
Ulikuwa una understand?
Hapana.
Lakini the tone alikuwa anaitoa,
Jet Li.
Eh.
ulikuwa unajua huyu jamaa amekasirika.
Mm, unaelewa kabisa yani.
Churi churi nini, unajua mapenzi yale.
Ndio.
Eh.
Hatuelewi hata kama tunatokana sisi watazamaji.
Mm.
We never cared.
Ndio.
Music is a universal language.
Mm.
Ibaki hapo tu. Remmy Ongala alieleweka hapa Afrika kwa nini? Sijui watu kama kina Fela Kuti, sawa?
Mm.
Watu kama Miriam Makeba, Malaika amechukua Grammy, msanii wa kwanza Afrika kuchukua Grammy ni Miriam Makeba.
Ndio.
Ngoma ambayo ushairi imetoka Dar es Salaam hii ya Malaika, lakini baadaye huyo alitoa mashairi alienda Nairobi, wakapatana na brother Fadhili Williams ambaye alipiga gita ndo akachukua credit yeye.
Mm.
Mpaka leo tunadhani ni ya Fadhili Williams, lakini ni nyimbo ni, yani ni mashairi ya Dar es Salaam.
Ndio.
Mm.
Lakini ilimpatia credit nyingi Miriam Makeba.
Mtu mwingine.
Ni Kiswahili.
Mhm.
Jambo jambo bwana from Mombasa.
Mm.
Imekotiwa mpaka kwenye movie ya Disney ya Hakuna Matata.
Sawa sawa.
Mnaniambia mimi Kiswahili hakiendi? Juzi nimesikiza Black Thought amepita pale. This is called freedom like Swahili uhuru. Why are you telling me the language has barriers?
Mhm. Mm.
Wafransa wana numbers kuliko watu wengine. Wajerumani wale waimbaji wa rap wana numbers kuliko kina Jay-Z. Why? Because wana umati mwingi. Sasa kama Afrika Swahili ndo lugha kubwa mfano inaongelewa sana, kwani sisi hatuwezi kusikiza Kiswahili tukaenda na numbers nyingi?
Inawezekana.
Wenyewe tu katika nchi ambazo wanasikiza lugha.
Na nchi nyingi zinaenda.
X-Plastaz, RIP Father Nelly, rapa wa kwanza kutoka hapa labda Tanzania kwenda kuperform Kimasai, mbona alieleweka kule? Mpaka sisi tukisema sisi ya Swahili, the Swahili community, we are happy kama mtu kama G-San alikuwa kwenye BT na kina KRS, sijui kina Mos Def if I'm not mistaken. Sasa kama yeye Mswahili wa Arusha alienda ku rap na kina Mos Def, what is Swahili there?
Tukibaki hapo hapo, anachokifanya Maalim Nash sasa hivi namuona anakuwa anaenda kama Ujerumani, anawakilisha Kiswahili, lakini pia ni mpaka sasa hivi yuko Ujerumani, si ndio?
Yupo Ujerumani sasa hivi. Yupo Ujerumani.
Anachokifanya yeye hasa hasa ni nini ambacho kinakuwa kinamsababisha anakuwa anasafiri mara kwa mara? Kwa sababu sio mara ya kwanza kumuona.
Yeah.
Anafanya muziki lakini pia anakwenda akizungumzia pia na Kiswahili. Umeshamfuatilia na unaona nini ambacho kinakuwa kinampeleka mara kwa mara ng'ambo?
Si ati namfuatilia, ni ndugu, kwa sababu yeye anafanya sasa hivi ndo mnaona mimi nimefanya kitambo hizo vitu.
Umefanya kitambo. Sasa
Kitambo sana. Sasa mimi ni yule mtu ambaye mimi nikiwa mdogo nilisema I'll never go States. Nilienda, lakini before that nilisema I don't want to go States. Nitafanya States waje hapa. Na niwakalishe chini kama alivyokalisha babu zetu. Na niwaambie mimi ndo mwalimu wenu.
Ndio.
Sijui umeelewa vizuri?
Nimeipenda hiyo.
Nakuelewa.
Mwaka huu Januari ipo mitandaoni picha moja nimekalisha wanafunzi 30 wazuri tu wa states, different states huko Ulaya. Wamekaa chini. Wakaniuliza mbona tunakaa chini? Nikamwambia simekuja kwa essay niwamakie PhD zenu. Mtakaa mnisikize, mimi ndo mzee wa mtaa hapa.
Kaeni chini sasa, PhD si mnazitaka nyinyi?
Kaeni chini. Yeah.
Kaa hapo.
Sijui umeelewa vizuri?
Ndio.
Ni kusimamia misingi yako. Kama umesema Nash ameona kwamba soko liko hivi. Sawa. Hata kushindana na watu, hata kufanya hivi kwa sababu ana kile anachokiamini na it's okay. Sawa. So anaona huku pia rap inaweza mfanyia akawa kule. So ni bora nifanye hivi kwa sababu after all we do music because of money. Tusidanganyane. We started with passionate, tunapenda nini.
Mwisho wa siku
But itafika pahali you need to feed your family.
kabisa.
Kabisa.
Tusidanganyane, this is about nini na nini. So whatever you will do katika sako ya rap bado inakupa hela, bado uko relevant. Yeah. So kibinafsi yeye hivyo. So kama one thing naweza sema ni ya connect sasa hiyo, na bado anaweza kuwa na jukwaa mpaka generation ya sasa hii akaperform na akamuelewa zaidi, atakuwa amewin kote kote vizuri.
Nice.
Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Yeah.
Nakuelewa. Sasa kwa hapa ambapo tulipofikia rafiki yangu, mi sijui kama unaiona ambavyo unaiona mimi. Mimi naona kama showbiz ambayo tulikuwa tunaifanya zamani, watu wa rap Afrika Mashariki, kama imehama kwa waimbaji. Kwa nini nasema hivyo? Sasa hivi waimbaji ndo wanaonekana wana makundi ambayo wana timu na wanashindana. Kwa maana kwamba kuna timu sijui fulani, timu fulani, lakini zina nguvu na kama ambavyo ilivyokuwa tu TMK na East Coast na vitu vingine kama hivyo. Meanwhile, naona kama watu wa rap wamekuwa soft kidogo na hawajiengage sana kwenye battle za moja kwa moja. Sijui shida ni nini?
Bato kumaanisha
Kwa maana kwamba ushindani wa music, ushindani wa mziki ni kama tume
wa music. Si ilikuwa juzi hapa. Jana nilikuwa na D Zasta, nikamwambia ile iliweza sema iliishia vibaya kwa sababu it was good kwamba copyright waingie kati, waweke katikati, watu wapate mpunga. But nadhani imekuwa tu sema za kulazimisha lazimisha zingine. But for instance, hata na Nairobi brother Abbas kuna muda pia alikuwa na issue na nani na nani, lakini zikawa kali na Octo, unaona zinakuwa vizuri, zinachemsha chemsha. Na pia sio lazima sana kwa sababu hip hop ni culture ya love, watu waje kujua hivyo. It's all about love. Ndio maana kuna element za hip hop tunazozijua hizi, sijui MC, DJ, graffiti nini, lakini pia kuna what defines that hip hop ni peace, love and unity and having fun.
Okay.
So hizo battle huwa tunaweka kwenye having fun, lakini huwa ni peace kwanza, love and unity.
Unit.
Unity is coming together. Ndio maana back in the days tunaona Ewa anatoka anaingia Nairobi, ana hang na kina Prezo, kina sijui nani, kina Keshaka wanakuja na hang na kina Soloteng na kina J Moz, Langa anatoka anaenda kufanya vitu na kina Necessary Noise, sijui unajua kulikuwa na huo ukaribu sana, unaona? Na hiyo ndio ilikuwa inafanya East Africa na kuwa as one.
Moja.
Mi kwa nini na feel free nikiwa Dar hapa ama nikiwa Tanzania? Because all, yani ni kama it's my home pia, not even second, my home, kwa sababu all these brothers ni mandugu kwangu moja kwa moja, wakija Kenya the same too, unaona.
Yeah.
Na hiyo inakuja kwa sababu we are thinking alike.
Tuna mtazamo the same, tunafikiria IQ zetu zinagongana vizuri, unaona? So hii inatokea kwa sababu tunagawa knowledge together. Pale tunapokwama tunasaidiana, sio kuombana dala ama bangi kuchambiana. Sijui umeelewa vizuri? It's all about tunafanya nini ili tuende, kwa sababu sisi East Africa we are pan Africanism. Moja kati ya vitu ambavyo tunasema Swahili haiendi ni kwa sababu ama hatuna sound. Kenya wanaambua hakuna sound, Tanzania hakuna sound, ndio tunatafuta tafuta sound. But for me it's ni kupoteza muda, kwa sababu sisi kuwa na sound nyingi inaonyesha utajiri wetu.
Nakubali.
Haswa.